Kuna kigogo alinifata akaniambia kama bwana, mimi nahitaji ploti yako. Cha kushangaza huyo kigogo akanambia, wewe hutaki kuuza? Basi wewe kama hutaki kuuza, mimi si nitatumia nguvu nyingi, ila nitatumia pesa nyingi kuhakikisha hiki kiwanja ninakitwaa. Aliniweka ndani kwa njama ili mwisho wa tarehe ya kukata rufaa upite ndio nitolewe, na ndivyo ilivyokuwa.
Kaka, habari yako?
Salama kabisa. Huyu mnaoongea naye ni Hamisi Haidari Nasoro Kavila aliyozaliwa mwaka 1966
Okay. Okay.
katika familia ya Haidari Nasoro Kavila kama mtoto wa sita.
Sawa, wewe ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam kwa maana ulizaliwa hapa Dar es Salaam ama mzee Haidari alikuwa akiishi nje ya Dar es Salaam?
Mimi ni mzaliwa wa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wakati huo mwaka 1966 hospitali iliyokuwa ina uwezo wa kuzalisha watoto ilikuwa ni Princess Margaret Hospital ambayo kwa sasa inaitwa Ocean Road, inayohudumia wagonjwa wa kansa. Hapo ndo nilipozaliwa mimi, ingawa Haidari Nasoro Kavila alitokea Mahenge, Morogoro, Izongo Bay, Izongo Village, kuja kuishi katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Morogoro. Uliwahi kufika maeneo hayo?
Izongo Village, Mahenge, Ipanku, huko nimewahi kufika, lakini nimefika nikiwa na umri mkubwa tu. Baada ya kuizunguka Ulaya nikaona no, kwa nini nizunguke Ulaya alafu nishindwe kujua koloni langu liko wapi? Ndio nimekwenda nikiwa na umri mkubwa tu, kiasi kwamba kutokana na ucheshi wangu nimejipatia umaarufu kama vile nimezaliwa Mahenge. Wenyewe wananiita Mahenge, wananiita King of Izongo.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati tunakuja hapa unapoishi, mtu ambaye akitazama kwa mbali anaweza akahisi uwepo wa uzio wa mabati, labda kuna ujenzi unaendelea, lakini tulipoingia humu ndani, ambaye ataona anaweza kadhani labda humu aidha kuna jalala au ni eneo ambalo kama vile limeachwa, hakuna mtu anayeishi, lakini kumbe wewe unaishi humu ndani. Hebu tueleze ilikuwaje mpaka ikawa hivi humu ndani, na inaonekana pia kulikuwa na nyumba humu ndani.
Kwa kweli mtangazaji wa DTV na nyinyi watizamaji nyinyi, hiki ni kiwanja halisi husika kilichopimwa, registration plot. Kiwanja hiki mimi nilipewa na Haidari Nasoro Kavila kama mtoto wa mke namba 2. Kulikuwa na banda la vyumba vitatu na sebule ambalo nilikuwa ninaishi na binti yangu, banda ambalo lilivunjwa na kigogo ambaye alikuwa anapahitaji hapa kama vitisho niondoke mwenyewe.
Wakati analivunja hili jengo ambalo lilikuwa humu ndani, yani ilikuwaje? Hebu tueleze ilikuwa kuwaje mpaka likavunjwa hili jengo?
Kihistory, Haidari Nasoro Kavila alikuwa na wake watatu. Mke namba 1 alizaa naye watoto watano ambaye aliwakabidhi nyumba ya jengo, nyumba ambayo alikuwa anaishi mama yake Haidari Nasoro Kavila, mama yake ambayo na mimi nilishawahi kuishi naye huko kutokea darasa la 4 mpaka la 5. Na hapa kulikuwa na banda la vyumba vitatu na sebule ambalo nilipewa na mimi kama mtoto wa mke namba 2, na watoto wa mke namba 3 walipewa nyumba iko hapa maeneo haya panaitwa mtaa wa Masama, na nyumba hiyo ndio ulipomkutia umauti Haidari Nasoro Kavila. Na wakati unamkuta umauti Haidari Nasoro Kavila akiwa ameshagawa vitu alivyovigawa, ila hati zote zilikuwa bado zinasoma jina lake na alikuwa anaishi navyo yeye mwenyewe kabla hajamkuta umauti.
Ikawaje?
Kweli baada ya kugusa mstari wa mauti Haidari Nasoro Kavila, zikaanza taratibu za mirathi ambazo mimi sikuhusishwa. Wenzangu walikuwa wanakaa vikao vya mirathi, watoto wa mke namba 1 na mke namba 3. Mimi nikiwepo hapa hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, nilikuwa ninaishi katika nyumba ya Ali Kavila ambaye yeye ndio mtoto wake wa kwanza Haidari Nasoro Kavila, nyumba ambayo ilikuwa Minjuma Road na Ilunde Street 123 ndio namba yake. Okay, siku kadri zilivyokuwa zinazidi, binadamu anaweza akakunyima juisi ya embe nzito ya Sayona, lakini hawezi akakunyima maneno. Hao hao watoto wa Haidari Nasoro Kavila, watoto wa mke namba 1, ndio mmoja akanifuata akaniambia, wewe uko dunia gani? Mbona vitu vya Haidari Nasoro Kavila vinauzwa, tunagawiwa pesa, wewe hushirikishwi, hugawiwi pesa, uko dunia gani wewe? Nenda kafungue malalamiko mahakamani ya kumshtaki msimamizi wa mirathi ili aweze kukuchanganya na wewe kwenye mirathi na wewe upate haki zako stahiki, kwani sisi wote tunajua wewe ni mtoto wa Haidari Nasoro Kavila. Kwanza Haidari Nasoro Kavila ambaye ni baba yetu mwenyewe alikuwa anakuita the best choice kwa sababu ni wewe peke yake ndio ulikuwa unafanana naye kwa sura.
Okay, kabla hatujafika kwenye kugawana mirathi, mtazamaji angependa kufahamu kwanza, nyinyi katika uzao wenu mlizaliwa wangapi? Maana hapo umeanza kutaja kwamba kulikuwa na nyumba kubwa, sijui nyumba ndogo, lakini hebu tufahamu mzee Haidari Nasoro Kavila yeye alikuwa na wake wangapi na nyinyi mlizaliwa wangapi, na wewe kwenye uzao wenu kwenye upande wa mama yenu mmezaliwa wangapi?
Haidari Nasoro Kavila alibahatika kuoa wake watatu. Alioa mke wa kwanza alikuwa na mahazi ya Kisomali huyo, ambaye alizaa naye watoto watano: Ali, Nasoro, Imani, Yusufu na Haji. Lakini Imani na Haji wameshaugusa mstari wa mauti. Badala yake ndio akamuoa mama yangu ambaye ni mke namba 2. Kwa kweli mama yangu yani alikuwa sister du kupita hata Rihanna, kiasi kwamba mpaka baba akaona huyu anaweza akanitoa kwenye mstari. Baada ya kupata naye mtoto mmoja tu ambaye ni mimi, akaamua kumuoa mke mwingine wa tatu ili huyu mke namba 2 awe upungufu wake, usumbufu wake upungue. Kweli baada ya kupata naye mtoto mmoja ambaye ni mimi na kuoa mke namba tatu, nafikiri alibahatika kupata naye watoto kama 10 hivi, ambaye mpaka anaugusa mstari wa mauti alikuwa na huyo mke namba 3 anaishi naye, na hati za vitu vyake vyote alikuwa anaishi navyo kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na mke namba 3.
Sawa, kwa maana hiyo mlioko hai watoto wa mzee Haidari almarhum mko wangapi sasa hivi?
Sasa hivi watoto wa mke namba 1 wamebaki watatu. Amebaki Ali Nasoro na Yusufu. Imani na Haji wameshaugusa mstari wa mauti. Aya, kwa upande wa watoto wa mke namba 2, mke namba 2 alibahatika kupata naye mtoto mmoja tu ambaye ndio mimi. Ingawa mimi huyu huyu nina ndugu zangu kwa mama yangu ambao tumezaliwa nao mababa tofauti. Aya, kwa upande wa mke namba 3 nayo amebahatika kupata naye watoto nafikiri kama 10 hivi. Kama sio 10 basi itakuwa 9, lakini nayefahamu ni mmoja ndio ameugusa mstari wa mauti, anaitwa Likolongo. Alikuwa ananipenda sana kama kaka yake kipenzi hivyo.
Kwa hiyo jumla sasa ni wangapi wamesalia ama mko wangapi?
Mimi kwa kweli kutokana na mzigo wa mawazo nilioubeba, yani hata Yani hata usikai na kupiga mahesabu kama kule watoto wa mke namba 1 wamebaki watoto watatu na mimi wanne, na huku mke namba 3 sitaki kujua hata idadi yao wako wangapi, kutokana na mambo ambayo alionifanyia mdogo wangu aliozaliwa na mke namba 3.
Lakini ulisema kule walizaliwa kama 10 hivi,
Nahisi kama 10, kama walizaliwa 10 basi amefariki mmoja, wamebaki 9.
wako 9 kwa maana
Kama
9, wewe 10 na wale watatu, jumla mko 13.
kitu kama hicho. Wewe mtizamaji wa DTV,
Sawa. Wakati mkiwa watoto 13 katika familia ya mzee Haidari, ulisema kwamba kila nyumba aligawa baadhi ya asset, kwa maana mali alizozichuma zikiwemo nyumba pamoja na viwanja. Wewe ukadai kwamba ulipewa kiwanja hiki hapa. Mali nyingine ambayo labda ulipewa ni nini?
mimi kitu ambacho ninafahamu kama alinipa ni hiki kiwanja. Ni hiki kiwanja ambacho kilikuwa kina banda la vyumba vitatu, ingawa kulikuwa na mashamba sehemu moja inaitwa Nzuguni, kuna shamba lingine lilikuwa liko sehemu moja wanaita Mbugani. Ni vitu ambavyo wameuza wenzangu chini ya msimamizi wa mirathi na kugawana pesa bila mimi kunishirikisha, kiasi kwamba mpaka baadhi ya watoto wa mke namba 1 roho mmoja ikamuuma, ndio akaamua kuja kuniambia ukweli kama bwana, kinachoendelea ni hivi na hivi na hivi. Alikavila aliacha mpaka magari ambayo baada ya kugusa mstari wa mauti yakawa hayatumiwi tena, yakaharibika. Kwa hiyo yakawa yanauzwa kama scraper, wanagawana pesa hivyo bila kunishirikisha mimi. Ndio mimi nikaamua kupeleka malalamiko yangu mbele ya mahakama ya mwanzo Kinondoni, Kivukoni Kinondoni, kwa Madame Mama Macb ambaye ameresign muda mrefu tu. Huko ndo kulikotokea suluhisho, kama waliulizwa maswali, nyinyi mnamfahamuje huyu? Huyo sisi tunamfahamu kama mtoto wa Haidari Nasoro Kavila, kwa sababu wakati wa uhai wa Haidari Nasoro Kavila, huyu pamoja na kuwa alikuwa haishi hapa, alikuwa anaishi kwa mama yake, alikuwa anakuja wakati wa livu, tunakaa naye, livu ikiisha ananunuliwa madaftari, begi la shule, kalamu, rula, uniform, viatu, anapewa na pesa, anasafirishwa kwenda kwa mama yake. Huyo tunamfahamu kama mtoto Haidari Nasoro Kavila. Madame Mama Macb sasa ndio akawa anaambia hivi, nyinyi amjui kama hizi kauli zenu mnazoziongea, kauli zenu sabiti mnazoziongea zinadhihirisha kama Hamisi Haidari Nasoro Kavila na yeye ni mlisi halali. Huyu sio mlisi halali. Kwa nini sasa? Mbona mnasema yeye ni mtoto wa Haidari Nasoro Kavila? Iweje asiwe mlisi halali? Na aliyokuwa anang'ang'ania hivyo ni msimamizi wa mirathi namba 2 ambaye yeye ni mtoto wa mke namba 3 ambaye ni mdogo kwa kuzaliwa. Nilianza kuzaliwa mimi, alafu akaja akazaliwa yeye. Aliulizwa na madame Mama Macb, hivi wewe na Hamisi unaosema sio mtoto halali wa Haidari Nasoro Kavila, ni nani aliyotangulia kuzaliwa? Aliyotangulia kuzaliwa Hamisi. Oh, mimi nilipofikia muda wa kumuuliza, nilimuuliza hivi, wewe Shela, kama wewe ni mdogo kwa kuzaliwa, mimi ndo nilitangulia, unataka kuniambia harusi ya mama yako wewe ulishiriki? Kwa sababu kama utaiambia mahakama mama yangu hakuolewa, basi wewe ulitakiwa uwe mtoto wa kwanza wa Haidari Nasoro Kavila, wakati sio. Wewe ni mtoto kama mtoto wa saba kwa kuzaliwa, na wewe ni mdogo kuliko mimi. Umejuaje kama mama yangu hajaolewa? Je, kama mama yangu hajaolewa, wakati mama yangu anaolewa wewe haujazaliwa, na wewe unang'ang'ania mama yangu hajaolewa. Je, una uhakika gani kama mama yako naye Ameolewa, ulishiriki kwenye harusi ya mama yako? Akawa hana jibu la kujibu. Basi mama Makibii, hilo nafikiri ndo lilikuwa swali la mwisho mahakamani, baada ya kuulizwa maswali mengi tu kila mmoja wao waliokuwa wamefika pale. Mama Makibii akafunga faili akasema basi hukumu tarehe fulani. Siku ya hukumu akatuambia sisi mbele ya mahakama yetu kama jamani, Hamisi Haidari Kavila yeye ni mlisi halali kwa vile mmeithibitishia mahakama yangu kama yeye ni mtoto wa Haidari Nasoro Kavila, kwa hiyo na yeye anayo haki ya kulisi kinachostahili kulisishwa. Kwa hiyo naomba mumlisishe vitu vinavyostahili kulisishwa. Ikapangwa tarehe baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu kuisha, akaambiwa haya, sasa hivi tunaingia kwenye utekelezaji, tunaomba mtie saini nyinyi wasimamizi wa mirathi. Lakini bahati nzuri au mbaya, wakakataa kutia saini kwa ajili ya utekelezaji. Badala yake wakadai sisi tunafikiria kukata rufaa. Nilishangaa sana mahakama ya mwanzo Kinondoni kuwakubalia wasimamizi wa mirathi wakate rufaa nje ya muda, lakini vipengele vya sheria fulani ndio vilivyombana Mama Makibii kuwakubalia wakate rufaa nje ya muda. Hivyo
Sawa, ilikuwa ni miaka gani hiyo?
2008.
2008.
Kwa hiyo na mimi nilianza kustart kwenye 2009 kitu kama hicho, ndo nilianza kustart kufungua hiyo kesi ya mirathi ambayo nilishinda, lakini wapinzani wangu hawakukubaliana na ushindi wangu, wakaamua kukata rufaa. Lakini kabla ya wao kukata rufaa, wakati tuko kwenye siku za kusubiria utekelezaji, kuna kigogo alinifuata akaniambia kama bwana, mimi nahitaji ploti yako. Mimi nikamwambia sawa, kama unahitaji labda tuingie mkataba pindi nitakapokabidhiwa, lakini hati za hii ploti, kwa sababu hati za hii ploti zilikuwa zinaishi na marehemu Haidari Nasoro Kavila kabla hajagusa mstari wa mauti na mke namba 3. Kwa hiyo kama wakinikabidhi hati, kwa kweli sina mawazo ya kuuza, ila kama tutakubaliana basi wewe uwe mwekezaji, tusainiane mikataba, utajenga jengo la aina gani, utalitawala kwa muda gani, pindi huo muda utakapoisha unikabidhi jengo langu. La kama pindi muda utakapoisha ukitaka kuendelea kupanga utakuwa kama mpangaji wangu kwenye jengo langu ambalo ulilijenga wewe kimkataba. Lakini cha kushangaza, huyo kigogo akanambia, wewe hutaki kuuza? Basi wewe kama hutaki kuuza, mimi sitatumia nguvu nyingi, ila nitatumia pesa nyingi kuhakikisha hiki kiwanja ninakitwaa kinakuwa cha kwangu mimi na kwa mmiliki. Mimi sikutishika na kauli yake ile, kwa vile nilikuwa najua hati si ziko kwa msimamizi wa mirathi, na wasimamizi wa mirathi bado hawajanania muda wa kuingia kwenye utekelezaji ndio tarehe tunayoisubiri. Tukifika mahakamani wakishatia saini kwenye utekelezaji, basi watanikabidhi hati ya kiwanja ambacho ninaishi, basi mimi nitajua jinsi gani nifanye. Kumbe sivyo hivyo ilivyokuwa nafikiria. Huyo kigogo akaanza kufanya mahusiano ya kimapenzi na msimamizi wa mirathi namba 2, mwanamke huyo. Akawa kama rafiki yake kimapenzi. Badala yake ndio akaanza kuzungumzia kuhusu swala la ploti, bwana, hii ploti mimi naitaka. Lakini mbona muhusika ameshashinda kesi, tarehe fulani tunatakiwa tuende kwenye utekelezaji ili tumkabidhi hati husika. Akamwambia msiogope, yule kwa vile hataki kunikubalia vile ninavyotaka mimi aniuzie, Nyinyi msende kukubali kuingia kwenye utekelezaji, isipokuwa wekeni hoja ya kusema sisi tunataka kukata rufaa, alafu hiyo kesi mimi nitaisimamia mpaka tutakapopata mwisho wake. Najua hawezi kushindana na pesa.
Wewe hayo maneno sasa unayasikia na nani?
Duniani hapa mtu anaweza akakunyima chakula, akakunyima maji, lakini hawezi kukunyima maneno. Na mimi kutokana na jinsi nilivyoongea na huyo kigogo, kumuelezea kama ukitaka hii ploti uingie mkataba na mimi, yeye akawa hataki kuingia mkataba na mimi, akawa anataka tufanye biashara. Mimi nilivyogoma akaniambia basi mimi sintatumia nguvu nyingi, mimi nitatumia pesa nyingi kuhakikisha hiki kiwanja kinakuwa cha kwangu. Kwa hiyo yote yaliyokuwa yanatokea ni yale yale aliyoyaongea huyo kigogo wakati ananitongoza nimuuzie kiwanja ambacho ameniachia Haidari Nasoro Kavira.
Kwa maana unataka kuniambia baadhi ya wanafamilia ambao ni ndugu zako walikuwa wakikupenyezea hizo habari.
Mimi nilikuwa nazipata kupitia hao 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 wenyewe, wakikaa wanaongea, mwingine anaweza kaongea sehemu ambayo anajua mimi zile habari haziwezi zikanifikia, kumbe pale pale kuna raia wema wanakuja mimi wananiambia kama bwana, sasa hivi jiandae, wenzio wanafikiria kufanya jinsi kaza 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 hivyo.
Tuendelee.
Kwa hiyo program zikaanza za kukata rufaa. Kweli wamekata rufaa. Walivyokata rufaa, wenzangu wanakuja na mwanasheria, mimi nakuja bila ya mwanasheria. Na mimi nili organize, nilifanya mpango wa kupata mwanasheria kutoka kwa Legal and Human Rights Center, lakini bahati nzuri au mbaya, huyo mtumishi wa Legal and Human Rights Center akahamia upande wa pili, kiasi kwamba sitaki kusema naichukia Legal and Human Rights Center, lakini ninaichukia Legal and Human Rights Center kwa kupata mtumishi sio mwaminifu alionitia matatizoni mpaka hii leo niko hapa nilipo. Kwa sababu kama angefanya kazi yake kiuaminifu, tusingefikia hapa tulipofikia na DTV. Mpaka wewe mtizamaji wa TV, DTV leo unatizama TV yako kupitia channel ya DTV, unaniona mimi hapa Hamisi Haidari Kavira mwenye sura ya kipogoro. Hivyo
Sawa. Baada ya wao kukata rufaa sasa, na mwisho wa siku ambaye alitakiwa awe wakili wako unadai kwamba alienda upande wa pili, ikawaje?
kweli, kwa vile wakili wangu wa Legal and Human Rights Center alihamia upande wa pili, mimi hapa rufaa yangu ikatupiliwa mbali, nikawa kama nikawa nimeshindwa, yani ni sawa na kutupiliwa mbali rufaa yangu, nikawa nimeshindwa. Kwanza yule yule mtumishi wa Legal and Human Rights Center akawa ananificha ficha ukweli halisi. Ah, wewe usiwe na wasiwasi. Ah, wewe ngoja kidogo, mpaka baadaye nikabaini kama kesi nimeshindwa, natakiwa nikate tena rufaa. Kweli kutoka mahakama ya wilaya nikakata rufaa mahakama kuu. Kabla ya kukata rufaa mahakama kuu, kigogo aliyokuwa anahitaji eneo langu aliniweka ndani kwa njama ili deadline, mwisho wa tarehe ya kukata rufaa upite ndio nitolewe, na ndivyo ilivyokuwa. Mimi niliwekwa ndani na huyo kigogo. Huyo kigogo ameniweka ndani mara nyingi tu, ambazo nikisema nizihesabu yani kama mara 17 au mara 15, mpaka jela prison officer wa Segerea wakati huo akawa ananitambua. Wakati huo kulikuwa na baba mmoja hivi, mtoto wa nani, wa Mustafa Nyang'anyi, waziri wa siku za nyuma.
Huyo jina yake sijui anaitwa nani, Nyang'anyi, alikuwa rafiki yangu kwa sababu tulikuwa tunaongea sana English tukiwa ndani, nikiwa ndani mle akija kututembelea. Wakati mwingine huwa anaacha shughuli zake anakuja kwangu upande wa mahabusu kuongea na mimi tu, mpaka kananiuliza, "Hamisi Kavila, you are looking very criminal." Na mimi, "Why not?" "Yes, all the time you come in my prison, what's wrong, brother? Vipi wewe, mbona unakuja kuja sana jela, wewe unaonekana mhalifu sana." Na mimi, "Hapana, sio hivyo Mr. Nyang'anyi, sisi tuna ugomvi wa kifamilia. Tulizaliwa na wake watatu tofauti, baba ameshaugusa mstari wa umauti, kuna vitu ametugawia. Wenzangu hawataki kukubali kama na mimi nimegawiwa kama walivyogawiwa wao, kwa vile mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama na Haidari Nasoro Kavila. Light kama tungekuwa watatu au wanne, of course wasinge take chance, wasingejaribu kusubutu kufanya kama hivi walivyofanya, lakini hali halisi ndio hiyo." Basi Mr. Nyang'anyi alivyonielewa akawaambia askari magereza wengine, "Jamani, huyu msimfikirie kama mjela jela, huyu wana matatizo ya kifamilia." Basi nikawa na nani, nakula vizuri, sinyanyasiki, na kunywa maji kutoka nje kupitia posti za Mr. Nyang'anyi, kiasi kwamba nikawa nina unafuu wa maisha. Na hiki kituo ambacho nilichokuwa nikikamatwa, kwanza naanza kupelekwa hapa Police Post Garden. Police Post Garden nilikuwa napelekwa pelekwa sana na huyo kigogo kwa kesi tofauti tofauti, mpaka Police Post Garden mkuu wa kituo akatambua, akaona, "Ah, huyu jamaa mbona kila wakati analetwa letwa tu na kesi ambazo hazina kichwa wala miguu, siku mbili tatu akipata ndugu zake wanamtoa nje kwa dhamana, tena anakamatwa tena na kesi nyingine." Kuingia in deeply sasa, yule mkuu wa kituo kidogo cha Police Garden akajua kama kumbe huyu kigogo ndio anaofanya njama zote hizi. Basi ukafikia wakati sasa nikipelekwa pale na kesi isiyokuwa na kichwa wala miguu, wanamwangalia presha yake huyo kigogo. Presha ikiwa iko chini, yeye naye anatoa mwongozo kule polisi Oyster Bay kama jamani, hapo hamna kesi, ila huyo kigogo anamsakama tu huyu kwa vile anaitaka ploti ya huyu jamaa, lakini huyu jamaa hataki kumuuzia. Basi wakati mwingine nakamatwa, napelekwa Police Post Garden, nikifikishwa Police Post Garden, mara nimepelekwa Oyster Bay, nikifikishwa Oyster Bay, kesi yangu ikifika kwa mpelelezi anaojitambua na ni mwaminifu, ananiachia. Mwingine
Labda miongoni mwa kesi ambazo zilikuwa zikikupeleka katika vituo vya polisi mpaka ukawa unafungwa wakati mwingine kama ulivyosema, hebu tutajie miongoni mwa kesi Kigogo alikuwa akikubambikia labda kama unavyodai.
Kesi nyingi nilizokuwa napewa ni kesi za bange. Mimi sivuti bange, lakini nilikuwa nabambikiwa kesi za bange. Polisi wanakwenda huku bondeni, wanakamata bange. Wakishakamata bange wanapewa rushwa, wahusika wanawaachia, wao wanaondoka na bange. Wakiondoka na bange, wakija huku sasa ndio wanakuja kunikamata mimi, kunibambikizia na hizo bange. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mara kwa mara, mpaka mara ya mwisho mmoja siku moja aliongea. Mimi niliwauliza, jamani, mimi mnanishtaki kwa kesi gani? Nimeiba meli ya kubeba mizigo? Nimeiba kichwa cha treni? Au nimeiba ndege ya kubeba abiria? Akanambia, "Ah, wewe bwana, tulichokuja kukukamatia wewe, ndugu zako wanataka kuuza eneo lako, lakini wewe hutaki."
Walikutobolea siri kwa maana hiyo.
Waliniambia live bila king'amuzi. Na mimi, okay, fine. This is the family problem. Haya ni matatizo ya kifamilia. Basi huyu Edward William Ngonyani naomba mwachie ili hii kesi nishikilie mimi mwenyewe, mtoto wa Haidari Nasoro Kavila ninayegombana na watoto wengine wa Haidari Nasoro Kavila. Kasema wewe usitufundishe kazi bwana, tuende huko. Tukaenda mpaka polisi. Kweli bahati nzuri au mbaya, Edward William Ngonyani alikuwa na mjomba wake mwanajeshi. Tumekaa baada ya wiki, mwenzangu akaja akagombolewa kutokana na cheo alichokuwa nacho ndugu yake huyo mwanajeshi.
Mimi hapa nikapewa ile kesi. Kweli ile kesi nilikaa ndani kama miezi 6 hivi, na kila anaponikamata na kuniweka jela, basi huku nje yeye hufanya kitu anachokitaka. Kama kuna sehemu alikuwa anataka kuvunja, anavunja, mimi nikiwa sipo. Kama sehemu kuna kitu alikuwa anataka kufanya, anafanya, mimi nikiwa sipo. Mimi nikitoka nikienda nikicomplain polisi Oyster Bay, kwa wakati huo nilikuwa sisikilizwi kwa vile muhusika naye alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ikawa hivyo yani mpaka nikaona jamani, baba ameniachia matatizo. Yani mimi na nani naonewa na kigogo fulani, excuse, na nikienda kushtaki kwenye vyombo vya husika sisikilizwi, nikashtaki kwenye serikali gani sasa? Ulifikia wakati sasa mpaka badala ya kucomplain polisi Oyster Bay nikawa nakwenda Central Police. Wakati huo nakwenda Central Police alikuwa yuko Mambo Sasa. Mambo Sasa naye anapiga simu kama, jamani, naomba mumsikilize Hamisi Haidari Kavila, huko yuko na RB kesi namba fulani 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 aliyoshtakiwa na mtu fulani, naomba muichunguze kiumakini zaidi hiyo kesi. Mkiona haina mashiko, basi Hamisi Haidari Kavila mwachie haraka iwezekanavyo, kwani Hamisi Haidari Kavila ana ugomvi wa kifamilia baina ya yeye na ndugu zake, na hao ndugu zake wanapewa kiki na kuna mtu na kuna kigogo fulani. Kwa hiyo naomba polisi mwaminifu alifuatilie swala la Hamisi Haidari Nasoro Kavila. Kweli tangu nilivyoenda kwa superintendent Mambo Sasa, da, nilienjoy sana na hisi nilikaa kama miaka 3 au 4 bila ya kukamatwa, kwa sababu hata yule aliyokuwa anapelekewa kesi zangu Oyster Bay akaona da, huyu Hamisi Haidari Kavila huyu sio mtu mzuri, huyu anaweza akaja kunisababishia kupoteza ajira yangu. Ndio kidogo nikapata uhafueni. Yani nimesikitika sana superintendent Mambo Sasa kuhamishwa kutolewa Central Police kupelekwa huko alikopelekwa huko, kutokana na msaada wake aliokuwa ananisaidia mimi hapa huku kwetu.
Sawa. Hii nyumba yako ilivunjwa wakati ukiwa kwenye hizo kesi zako mahakamani, nani polisi, ama wakati ule uko jela, ama ilivunjwa wakati ukiwa unatazama?
Kwa kweli hii libanda ambalo nililokuwa ninaishi na binti yangu wakati huo, kwanza binti yangu alikuwa yuko chekechea, let me say 2020, ngoja niseme mwaka 2020 ndio mwanangu, ndio jengo letu lilivunjwa 2020 Disemba 21, watu wanajiandaa kusherehekea Krismasi, mimi nikaanza kuishi maisha ya tabu, mimi na binti yangu.
Wakati huo upo hapa wakati linavunjwa?
Jengo langu lilivunjwa, mimi nipo. Kwa nini? Walikuja mabloka feki hapa, kama bwana, sisi tumetumwa na mahakama tuje tuivunje ili eneo unaloliishi wewe ili uondoke.
Na walikuja kweli na vithibitisho vya mahakama kwamba kweli walitumwa?
Umeniuliza swali zuri wewe mtangazaji wa DTV, na umewapa muda mzuri tu wa kuweza kutambua hawa watizamaji wa DTV kwa hilo swali ulilonipa. Kwa kweli waliokuja kuvunja jengo langu walikuja 2 weeks before, wiki 2 zilizopita. Walikuja wiki 2 zilizopita kupitia ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Wamefika kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, wamemkuta kuna kaka mmoja wa kuitwa Furahisha, ambaye baba yake alikuwa ni rafiki mkubwa tu na baba yangu, Furahisha Mkwawa, ambaye anavuma kama Mkwawa Shujaa. Okay, Furahisha akamwambia, nyinyi kama mnataka kweli kuvunja eneo analoishi Hamisi Haidari Kavila, mimi niwe Mimi nije kuthibitisha, nisimame pembeni pale na Tanzanian Police Force Service na polisi wa usalama wa raia, naomba mnionyeshe karatasi husika nizipitie. Sehemu ya kutia saini ni saini, sehemu ya kusoma tu bila kutia saini nisome, vinginevyo hiki kitendo, vinginevyo nisipofanya hivyo, na mimi nyinyi kama hamna vyeti husika, basi na mimi nitakuwa mmenishirikisha kwenye kesi, kwa sababu hiyo ni nani, ni kesi ya jinai, that is a legal case. Wale mabwana wakawa hawana hati husika. Basi Furahisha Mkwawa akaambia, basi kama ni hivyo, mimi siwezi kushiriki kuwa kama shuhuda, na siwezi kutoa amri nichukue polisi wa Tanzanian Police Force Service tuje kusimamia kwa pamoja, tukiwa tunaangalia Hamis Kavila anavunjiwa, asilete fujo kama mkazi wa nyumba zangu 100. Basi wale wakaondoka. Ilivyopita wiki mbili sasa, wakaja bila kupitia ofisi ya serikali za mitaa, wamekuja straight huko, wamekuja bwana, sisi tumetoka wapi wapi, lelelele, karatasi yoyote mnayo? Wewe wala hiyo sio kazi yako. Sio kazi yangu. Na mimi okay, mimi kwanza nyinyi jinsi mlivyo nani, mlivyokuwa na vifua vinene kama hivyo, wala siwezi nikabishana na nyinyi. Na wenyewe kama mnadai mmetokea serikalini, mmetumwa madalali kuja kuvunja, siwezi kubishana na nyinyi. Siwezi kujua Mungu ameandaa nini nyinyi baada ya kuvunja. Vunjeni. Kweli tulikuwa tunapika ugali na mwanangu, mimi nikaendelea kupika ugali wetu na mwanangu, tumepika tumekula, wao wakaanza kuvunja vitu vyangu, waka vya kuviweka taratibu wakawa wanaviweka wanavibwaga, vya kuviweka sevu wakawa wanavifanya ovyo ovyo. Hali hiyo ndio iliyosababisha mpaka hii leo niishi maisha haya ninayoyaishi tangu mwaka 2010 Disemba 21, kwa sababu nashindwa kufanya kitu chochote. Najua kuna jeshi litakuja, kuna ni kufanya maangamizi kwangu. Yaani sitaki kusema nimeathirika kisaikolojia, lakini nimeshaathirika kisaikolojia. Siwezi kufanya kitu chochote kile, naogopa huyo kigogo atawatuma watu waje kuharibu kitu chochote kile nitakachokitengeneza. Hiyo ndio hali halisi, wewe mtizamaji wa DTV.
Sawa, umezungumza mengi na mpaka tukakuuliza kuhusu kesi kati yako na ndugu zako, na mwisho wa siku ukaeleza kwamba ulishindwa kesi, lakini pia tukakuuliza namna ilivyovunjwa nyumba yako na umehitimisha hivyo. Labda wito wako ni kwa kina nani na unataka wakusaidieje?
Kusema kweli, kwanza kabisa hii ishu yangu nafikiri Songolo Mnyonge anaijua, ila kutokana na unyonge aliyoubeba hajawahi hata kunitembelea. Haya, sitaki kumlaumu Albert Chalamila kwa sababu Albert Chalamila mimi sijawahi kuonana naye, na hata kama nikisema niende kuzisogelea ofisi zake ni vigumu kuonana naye. Namuona kwenye TV tu, leo alikuja uwanja afisi, leo walikwenda Mwananyamala kuvunja nyumba za nani za madada poa hivyo. Na sitaki vile vile sitaki tena kumlaumu katibu wa itikadi na uenezi CCM Mr. Paul Makonda, kwa sababu ishu yangu haijui na sijawahi kumsogelea. Sijui labda akiiona hii klipu kama itamgusa, lakini ndio aseme hata ngoja niende Makonda, mimi nilivyokuwa ninaweza. Kama Chalamila hajawahi kwenda na hajawahi kuambiwa ili swala, basi mimi hapa itabidi lazima nilifuatilie ili swala, wakati ili swala linaonekana kama ni la waziri wa ardhi, nyumba na makazi ambaye ni Mr. Jerry Silaa.
Na ambaye naye vile vile nimeshampigia simu mara kibao tu, namba unayopiga kwa sasa iangalie kwa makini, sio hiyo unayopiga hivyo. Labda niseme kama itamfikia na yeye hii clip, labda anaweza akatuma wahusika wakalifuatilia hili swala. Lakini vile vile bado ninajiuliza, ina maana kabla ya mwaka 0 mpaka tumefikia mwaka 1961 tumepata uhuru, tuna rais mmoja tu mwanamke ambayo ni Madam Samia Suluhu Hassan. Je, na yeye kama akiiona hii clip yangu inaweza ikamgusa akawatuma wahusika, basi kama ataiona hii clip yangu ikimgusa atume wahusika, kwa sababu hata katibu wa itikadi na uenezi CCM Paul Makonda ametoka kusema tu juzi mahakamani, masikini hawezi kushinda. Na hii ni kweli, mahakamani mahakimu, majaji wengi sio waaminifu, na sio wao tu. The love of money. The love of money is the lose of all kind of evil. Kwa mapenzi ya pesa tunafanya vitendo mpaka tunamuuzi Mwenyezi Mungu. Pengine hata mimi kama ningekuwa judge nikiahidiwa, bwana, tutakupa Hindi Ocean, tutakupa bahari ya Hindi iliyotawala Mtwara, Tanga, Dar es Salaam iwe yako. Aya, tutakupa na nani na Air Tanzania iwe yako, tutakupa na treni ya mwendo kasi ya umeme iwe yako. Pindisha sheria. Naweza nikapindisha kwa sababu hakuna aliye mkamilifu chini ya jua. Sasa basi, kama ndio hivyo, basi wewe katibu wa itikadi na uenezi CCM Paul Makonda, ukiiona hii klipu yangu, naomba ujitume tu, kama hata huko mimi siwezi nikaenda, lakini ngoja niwatume watu wangu. Ingawa kama ungekuja wewe mwenyewe ungejionea vitu vingi tu na mambo mengi ambayo anayoyafanya huyu kigogo ili eneo tunaloliishi. Haya, han kadhalika Madami Samia Suluhu Hassan, na wewe naye vile vile huwezi ukafika eneo ambalo ninaloishi mimi kwa ajili ya kufuatilia ishu yangu, vinginevyo unaweza ukatuma tu watu wako, kwa sababu kwanza mimi nafurahi sana tangu mwaka 0 tumekuja kupata rais mwanamke mwaka 2021, na sidhani tena kama tunaweza tukapata rais mwanamke karne zingine zinazokuja, labda binti yangu ninayoishi naye ambayo tumevunjiwa banda letu la kuishi tarehe 21 Disemba 2010, yeye ndio aje kuwa rais kama atapata malezi bora, lakini sio haya malezi tu, sio haya malezi ambayo ninayompatia, kwa sababu tunaishi mazingira hatarishi kwa kweli. Ukija ukitembelea eneo husika, ukiangalia unaona humu kuna tupwa takataka nini au godauni la nani la hivyo, yani nikisema kama kunataka kujengwa nitakuwa nadanganya, mbona kuko very rafu. Yani mimi sio siri kuumwa na nge na tandu, wala sishangai kutokana na mazingira ambayo ninayoishi, mazingira ambayo niliandaliwa na huyo kigogo tangu 2010 mpaka hii leo. Sitaki kusema nimeathirika kisaikolojia, lakini nimeathirika kisaikolojia kwa sababu kila kitu ninachotaka kukifanya moyo wangu unasita na itakuwa hivi. Angalia mpaka hivi ninavyoongea, mnanitizama nyinyi watizamaji wa DTV, kwa vile nimefuatwa na watumishi wa DTV, Uncle Fabian Kisaka, Uncle Adam, ndio mnaniona hapa. Yani tayari eneo langu limeshauzwa, ameshauziwa huyo kigogo, na huyo kigogo kwa kuwa na wasiwasi, huyo kigogo ili eneo walikubaliana kulilipia milioni 120, lakini hiyo milioni 120 yenyewe kwa wasiwasi alikuwa anailipia Kidogo kidogo, yani ameilipia mara nne, milioni 30, milioni 30, yani analipia huku anasikiliza mwenendo wa kesi. Ah, mmefikia hapa, ndio analipia milioni 30. Ah, yani akipata mrejesho kutoka hawa wanaoenda mahakamani na pesa anazozitia kwenye hiyo kesi. Mimi sitaki kusema kama hao ndugu zangu ndio walioiendesha hiyo kesi. Hapana, hiyo kesi imeendeshwa na huyu kigogo aliyokuwa analitaka eneo langu.
Sawa. Umewaomba Mheshimiwa Paul Makonda, katibu itikadi na uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi, lakini pia umemtaja ndugu Songoro Mnyonge, lakini pia umewataja Mheshimiwa Jerry Silaa na hata ukafikia hatua ya kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanataka kukutafuta, wanakupataje?
Mimi hapa kusema kweli, yani hao niliowataja hao ndio serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kama wakiwa wananihitaji mimi, ni sekunde sifuri tu wataweza kunipata kupitia namba yangu ya simu ya Vodacom 0768 147 498. Yani jopo zima kwa wastani la Madami Samia Suluhu Hassan likishikiliwa na mwenyewe Madami Samia Suluhu Hassan. Gusweni jamani na tukio lililonitokea mimi, kama mtaiona klipu yangu mje kunisaidia, vinginevyo nitakuwa sitendewi haki na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu unaweza ukawaongopea watu 100 mara moja, lakini huwezi kuwaongopea watu 100 mara 100. Hivyo mimi naiomba sana serikali ya Madami Samia Suluhu Hassan nao viongozi niliowataja, wakiona hii video yangu iwaguse, wanisaidie na mimi nijisikie kama Mtanzania mwingine, kwa sababu wapo Watanzania wengi tu wenye mapesa yao, pesa zao wanazitumia vibaya. Unakuta mfanyakazi wa ndani kasingiziwa kabaka, kafungwa maisha, mpaka atokee Makonda kwenda kuchunguza, mtu tayari ameshatumikia miaka 5, 8 au 10, ameshapoteza direction. Wazazi wengine mwanawe akishasikia hivyo tu, mwanawe atajafikisha miaka 5 na yeye mwenyewe naye anajiua, mpaka mtoto anakuja kutolewa na katibu wa uenezi, anakuta tena mama yake kafa, mkewe kama kulikuwa na banda, banda kaliuza, kenda kuishi na kijana mwingine bodaboda aliyomshawishi wauze nyumba. Mambo yameharibika. Yani muhusika akitoka tena na yeye baada akiweza kuiendekeza akili ndio anaweza kaishi maisha bora, lakini asipoweza kuiendekeza akili, akiuendekeza moyo, na yeye naye unakuta katoka jela anakuja kujiua nje kutokana na mambo jinsi yalivyoharibika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kaka Hamisi, mimi ni kushukuru sana na nadhani umeeleza mengi juu ya madhila aliyokukuta wakati ukiwa iliyoachwa na baba yako mzazi, ukiwa na ndugu zako ambao unadai kwamba kwa namna moja ama nyingine wamekusaliti, wamekutoa katika uzao wa mzee Haidar. Lakini yote kwa yote, mtazamaji wa DTV, bila shaka kuna mengi umejifunza na kuna mengi unaweza ukamshauri ndugu yetu Hamisi Haidar nini afanye ukiachana na kuomba msaada wake serikalini. Naitwa Damu Hussein.